Ametoka Wasafi, taarifa zikatoka anasumbuliwa na ugonjwa wa moyo. Kila mtu aliumia, alisikitika. Ugonjwa wa moyo ni kitu kingine. Na mimi sikuwahi kujua Mbosso kama ana ugonjwa wa moyo. Na wakati tukiwa Wasafi kwenye show tulikuwa kishuka jukwani tulikuwa tumekaa hivi na kina Diamond na wasanii wengine wote. Alikuwa na tatizo la kuishiwa pumzi jukwani. Na tulikuwa tunamuuliza, wewe mbona wenzako pumzi, wewe una shida gani? Mwaga nashangaa pumzi inakata inakata inakata. Mimi nikamwambia basi huu unakuwa na maji ya moto kwa sababu wewe hutumii ulevi wote. Uvuti, unywi.
Mbosso hanywi pombe, hanywi.
Basi uwe na maji ya moto na limao uwe ndio unatumia. Akaniambia natumia na nini hotelini. Basi wewe unatoka nayo, hata unakuwa nayo kwenye kithemos kidogo, wewe una wapambe kibao hapa. Unaona, kabla ya kupanda unakunywa, unapanda, ukishuka hivyo. Hakutuambia, unajua kila mtu anaweza kawa anaumwa na siri zake. Sasa alivyotoka Wasafi ndio nikajua kumbe alikuwa na tatizo la ugonjwa wa moyo. Sasa sijajua kama kapona ulani, niliona tu clip kwamba kalazwa na nini. Zikatokea story nyingi sana, Mbosso kutoka Wasafi atapotea, kama Rich Mavoko, watabiri ni wengi sana. Akiwepo Kali. Kali aibu.
Lakini Carrymastory.
Carrymastory ndo nilimdumu katika watabiri kibao waliomtabiria Mbosso mabaya kwamba ndio kaisha cover. Carrymastory.
Aibu imewakuta.
Aibu. Mimi nilijibu nilipofanya interview nikasema hakuna watu utakiwi kuwatabiria, kujifanya nabii mtabiri kama mwanamuziki na mcheza movie. Usimtabirie hata siku moja. Sababu ni kazi ambazo mtu anaweza akapumzika hata miaka 10. Ana uwezo wa kuandika, hana kansa ya koo, kwa sababu kiboko yetu sisi wanamuziki na waigizaji ni kansa ya koo, yani huwezi kuzungumza, huwezi kutoa sauti. Labda utabaki kwenye kuandika mashairi na kuwapa wengine, lakini yes you can't speak.
Lakini hata uwe kibabu unaweza
Wewe hata ufike miaka 60 kama unaweza kutoa sauti. Bi Kidude ilikuwaje? Bi Kidude mpaka Mwenyezi Mungu anamchukua. Ana mapengo mdomo mzima lakini sauti inatoka, ushaelewa.
anakoko
Kwa hiyo mwanamuziki muigizaji hata awe kipofu leo ataigiza. Akatwe mikono miguu ataigiza. Mwanamuziki the same. So nikawaambia hamjui Mbosso anafanya nini kule. Sijifanye mtabiri. Mnaweza mkashangaa Mbosso kaibuka kwa kishindo kikubwa, na kweli ikawa kama nilivyosema. Power Room number 3 hii hapo imeiteka dunia, ngoma zote za moto, na kila sehemu inayopita mimi uwezo ukakuta tu mtu kapiga Power, alafu kapiga nyimbo za wasanii wengine, utakuta Power ikitoka Power Viola, sijui Viola, shanaelewa, sijui ngoma gani ngoma gani.
moto kweli kweli.
Kuna nyimbo nyingine kapiga chorus kafanya na Darasa nini ile nini ya Darasa ile, umeona ile chorus ilivyo kali, usela usela, yani hii unaona.
Ngoma ya Darasa.
Kwa hiyo mitaa inathibitisha, mitaa ina appreciate, mitaa inakubali. Sasa kwa nini usikubali? Wewe ni nani usikubali? Hiyo ndio inakuja, ni chuki, wivu na roho mbaya, uselfish, unataka uwe wewe tu. So sasa Mbosso alipofanya hivyo ndio baadaye nikaona limekurupuka la Baba Levo, nikakaa kimya nione ni nini, kwa sababu hao watoto pia si watu wa kuamini sana kwenye kila jambo. Wanakaaga kesho tuibuke na nini, kesho tufanye nini.
Kwa mara kwanza hata wewe ulivyomsikia Baba Levo uliona kwamba isije kawa michezo.
Hebu ngoja inaweza kama michezo yao hii. Nikakaa kimya kwa sababu na mimi sina my informer, napata data. Diamond yuko kimya. Mbosso akajibu kwamba mbona unaliongelea hili,
Mbona umelishikilia hili?
umelishikilia hili wakati hata wakurekodi wewe ukuwepo.
Tuna ugomvi washikaji.
Ushanaelewa. Mimi ninachotaka azungumze nani? Kaka Diamond mwenyewe. Imeenda Diamond yuko kimya. Na Mbosso akawa analalamika kwamba inawezekana Wasafi wanamtuma kwa sababu Baba Levo hawezi kuzungumza kitu bila kutumwa.
Na kama hajatumwa ana uwezo wa kumkanya kwamba bwana hebu ngoja muache.
Ambacho hicho kitu kakifanya Harmonize kama mjui. Unajua Harmonize kafanya nini? Ibra na alivyotaka kutoka Konde Gang, Wakaitwa Basata. Na Harmonize hakwenda, si ndio? Akaenda Ibra. Siku nyingine akaenda Harmonize. Wakasuluhishwa, yakaisha. Lakini Ibra siku anatambulisha gang yake anaitwa Oya Gang, akiwa na Mr. T-Touch na mameneja wake, wakaingia kwenye gari. Alafu ile clip ilivyotembea, Mr. Pimbi akafanyaje? Akaanza kumponda Ibra. Unatoka lebo kubwa, unaenda kwenye lebo watu gani au kagari kadogo, mabouncer mna banana humu humu, mameneja si nini, anatukana Harmonize. Sasa ndo unawaambia mimi hakuzungumza kokote. Alimpigia simu huyo Mr. Pimbi, kaambia sikiliza babu, sijakutuma wala nini, kuanzia leo koma, sitaki umuongelee Ibra nikaja nikaonekana mimi na kutuma.
Harmonize wewe.
Yes. Kamuulizeni Harmonize. Alimwambia usifanye hivyo.
Nalimonya
Nisije, yes, nisije nikaonekana serikalini, Wizara ya Sanaa au BASATA mimi nakutuma kama wengine wanavyotuma watu kwamba bando hili hapa tukana, nyimbo mbaya, nyimbo hivi ipi mbaya. Kuna watu si wanatuma, wanawapa watu mabando ili waponde kazi yako au wakutukana. Akasema mimi sio wao.
Mbosso
Mbosso Lavalava wanafanya Bongo Flava pure, ambao ni mziki wa kuishi, wa kukaa muda mrefu. Hawa wanatakiwa wagewe support kwa sababu ndo wanaibeba Bongo Flava, tofauti na msanii ambaye anakimbilia mapiano. Mwezi amechuji, unafanya mziki wa watu, uiwakilishi Tanzania, unaiga mziki wa Nigeria, mara makirikiri unaiga Botswana. Wewe alafu unataka upewe support kubwa wakati una promote bendera za watu wengine. Lavalava na Mbosso wana promote bendera ya Tanzania kama Singeli wanavyo promote bendera ya Tanzania. They need big support. 100%. Shanelo. Sasa tunapokuja mtu kama uzinduzi wa Lavalava kwenye Yachi, kafanya tu ule uzinduzi bila kwenda kwenye TV, kwenye radio, uzinduzi umekuwa mkubwa. Kila mtu anajua na EP kali Lavalava. Uongo kweli? Mitaani kote. Sasa kwa nini umbanie? Kwa nini uanze kushimba mashimo adumbukie? Kwa nini uanze kuweka miba, eh? Uanze kuweka maukuta manini? Huu mziki ni mkate mkubwa sana na hatuwezi kuumaliza. Kila mtu atachukua kipande chake na atashiba. Usiwe wa kusema huu mkate wakija wengine mimi sitashiba. Kipande chako tu utashiba, Fid Q atashiba, Mbosso atashiba kipande chake, Lavalava atashiba, Duduba atashiba. Ukilijua hilo huwezi kuwa na chuki na wivu na roho mbaya kwa wenzako. Tena unaweza ukaona kabisa nani Lavalava katoa ipi, hebu tumwache hata wiki mbili. Dogo ashaini apige show na nini auze na sisi tunakuja. Ndio mziki wanaachiana hivyo. Dunia nzima wanageana nafasi. Unaweza ukakuta mko lebo hii na lebo hii, lakini mna mahusiano. Rick Ross yuko Maybach Music anataka kutoa album. Wakina Jay-Z Roc Nation huko si Bad Boy si wapi wanakaa kimya. Wote wanamsupport nani? Rick Ross. Ukija upande wa kina Jay-Z wanataka kutoa project msanii wao, hizi lebo zingine zote zinakaa kimya, inatoka. Sijui Kanye West anataka kufanya hivi, wanatulia, wanageana gap. Ndio maana wanafanikiwa. Lakini sisi sasa Lavalava anatoa EP ile saa 6 usiku, watu wanagewa mabando. Tukaneni. Huna lolote, toka umetoka Wasafi kwisha, sijui nini una gundu, sijui nini. Inakusaidia nini? Sijui Mbosso anafanya, inakusaidia nini? Hii michezo yote tunaijua. Na ukiwa na tabia kama hii, jua wewe ni mchawi. Wewe ni mchawi. Hata peponi ustahili kwenda. Wewe una deserve kwenda motoni. Ushanaelewa vizuri? Kwa hiyo Lavalava ni kweli wanambania toka akiwa Wasafi na mpaka alipo. Lakini mimi namwambia tu Lavalava anko, EP yako ni kali na watu wamekubali. Endelea Bite Gang, endeleeni kupushi kupushi kupushi. Vyombo vya habari ni vingi mno, vingi mno. Na naamini mwaka huu mpaka unagota inakuwa 2026. EP ya Mbosso na ya Lavalava ndio watu wataenjoy mitaa yote. Jame.
hazitatokea EP kali kuzidi hizo.
Asizani. Asizani. Jame.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.